Huyo kwa sababu halijatokea kabisa wewe kusema kwamba kuwa mwezi ni nzuri kushinda nini? Kushinda mwanadamu. Alitolea ushuhuda kwenye laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tu ni kuwaambia nyinyi talabatu ilm mabarobaro ya kwamba hali ya usomi na hali ya ilmu imezama kisampuli hiyo, na mambo yalivyo ni hivyo. Kwa hivyo lolote unaloliona makinika, usiwe na more ya kuwa nataka nionekane kwenye huu msikiti ya kuwa ndiye wa mwanzo nimeyaleta haya masala ambao bado yalikuwa hayajasemwapo na kina fulani, tena kwenye masail ambayo ni madogo madogo kabisa. Ndugu zangu katika imani, mlango wa kujitahidi ni mlango ambao uko na walijitahidi walojitahidi wakapata walipopata na wakakosa walipokosa, na kwa Mungu hawakukosa chochote. Lakini tusiwe na misimamo ya kiwinadi. Tukisimama misimamo ya kiwinadi, tutapinga mpaka nasi za sharia, tutapinga mpaka nasi za sharia. Shika tena matatu kwa Ramadhani hii kwa kuwakumbusha huu mzozo ulioko, na si mzozo kwa sababu watu wamechatukiwa sana. Jamani, kwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, watokeo la mwezi popote ulikuwa ni msimamo mchache wa wachache sana. Ndipo tulipowapa tarehe siku zilizopita, walosimama msimamo huu waliwahi kutiwa mpaka ndani. Walipotiwa ndani, walowachia ndani walilazimisha wawaangukie, wawaombe msamaha. Suala letu kwenye kuangukiwa hawa kuombwa msamaha na watolewe ndani ilikuwa kwa tatizo gani? Ni yeye ni mkosa kwa kuwekwa ndani ama ni mkosa huyu alomweka ndani? Maana alotoa amri ya angukiwa ule alofungwa ni Chief Kadhi Mkuu Sheikh Abdullah Farisi rahimahullah, na kauli aliyoitoa ni kwa kuwa nenda kamwangukie yule shekhe, msimamo wake ni mkali sana na hoja zake zina nguvu na hakufanya makosa yeye kufunga mbele, nenda kamtoe na untake msamaha. Akaenda akamtoa na akamtaka msamaha. Kwa hivyo lilithubutu hili moja. Mbili, wakati msimamo huu haujawachatukia watu, sikilizeni sana, alitolewa Sheikh Msallam ni mwanzo mwanzo huko Sudani, mwaka wake wa kwanza ama wa pili. Alipokuja akaonekana huyu bwana ndiye aweza kupambana na huyu aloanzisha msimamo huu ambaye ni almarhum Sheikh Muhammad Al-Amudi. Huyu ndiye aweza kupambana naye. Akatumwa shekhe, watu wakamtuma, hebu nenda wewe mpaka kijiji cha Shela, nenda kazungumze na huyu bwana umwangalie kwa nini kushika misimamo hii ya mwezi popote akawa anafunga, ameleta tofauti hii, na watu wameungana kuwa kufunga kwa mwezi wao na kutoka kwenye saumu kwa mwezi wao. Akafunga safari shekhe akaenda akaketi naye, kuketi naye kikao cha kielimu. Ehe shekhe, wewe msimamo wako ni vipi? Mbona umeshika msimamo huu? Alimpa huja za kisawasawa, huja kali za kutegemeleka vile ambavyo yeye ametegemea moja kwa moja. Msalama kumjadili billah, ambapo kipindi hiko wote sote msimamo ni tukichangaziwa haki. Akasema do, na hapo hiyo wasoma Sudani, asema misimamo ya huja hizo mimi pia kwanza sijazipitia. Alirudi akaleta ujumbe ya kwamba kuwa bwana ule afadhali aachwe kwa sababu msimamo alioshika ni mkali na huja alizozishika zina nguvu. Akaatwa changu yeye peke yake mpaka watatu mpaka wanne mpaka ikafikia mwaka hivi sasa shekhe ndio wa mwanzo kuanza kufunga wa mwezi wa popote, na ni mji mzima isipokuwa wachache walozama kwenye mila. Ikaenda mara papi ikalepuka kwa upande wa Mombasa, papo tukashika misimamo hiyo mara hivyo hivyo. Hivi sasa nakwambia kwenye wale wa kufunga mbele, ikiwa itakuwa si sawa na si wengi zaidi wa kuwashinda, Kwa sababu huonekana katika Idi na huonekana katika kuanza. Yote hii ni dalili ya kuwa watu wametatukiwa kabisa. Yote ni dalili ya kuwa mambo yamekuwa wazi. Mbona sasa wataka kurudisha watu tu, wataka kurudisha? Na ni lazima msimamo huu utafifia biidhnillahi alkarim, utapungua kasi. Kwa nini? Kwa sababu ya vijana huchatukiwa na mambo na huelewa mambo na hutafiti na kutafuta. Lazima utakuja huu msimamo, kisha usimame msimamo wa mwezi wa popote uwe ndio shiari hata ya taifa lote ile la Kenya. Twasimama kwa misimamo gani? Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Tunajua ya kwamba aliposema sallu kama raaitumuni usalli, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alilisema hili uko Madina. Kwa hivyo hii hata ukipima khitabu alikuwa akiwazungumzia wao, ndivyo sivyo? Kwa sababu aliwafundisha swala mpaka Mtume kuswali juu ya mimbar, ili kuwafundisha tu kwamba kuwa swala yangu mimi ni hivi, nataka mtu aswali kisampuli hii. Lakini sasa suala ni kuwa hili la swallu kama raaitumuni usalli lilibaki hapo hapo ni amri ya watu wa Madina peke yake, ama hivi sasa kila kipembe cha dunia, kila mwenye kuswali waswali na wote wanatakiwa swala yao iwe yaafikiana na vile jinsi alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa ni kila mmoja, kwa sababu swala mfaradhi yetu sote duniani. Kwa hivyo ikiwa Mtume aliwahutubu swalini kama mlivyoniona, hata mimi na wewe sasa kila tukitoa mawaidha yakifungamana na swala, asema Mtume asema swallu kama raaitumuni usalli, ni pindi tu umuonapo mtu ameswali kinyume na mpango ulivyo. Kwa hivyo kwa wote watakiwa sallu kama raaitumuni usalli. Hata manasikul hajj, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowafundisha alichukua ile ile suna ya babake Ibrahim. Ibrahim aliponadiwa waadhin fi nnasi fil haji yatuka rijalan, mpaka mwisho. Ibrahim alayhi salatu wassalam, ibada hii alitaka ufafanuzi kutoka kwa Mola wake. Ndipo Qur'ani leo ikatwambia, alisema wa arina manasikana, tuonyeshe sisi namna ya kufanya ibada zetu za hija. Akaonyeshwa. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonyeshwa manasikul haji, na ndivyo alivyoonyesha kuonyesha wafuasi wake alipokamilisha kuwahitimisha kuwa manasikul haji imekomea hapa, aliwaambia khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Ni wale waloambiwa na sote, ni lazima manasikul haji ufanye kwa mujibu wa mpango uliopangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kule kutoa oda kwake, khudhu anni manasikakum. Ikiwa ni hilo, na saumu pia mfaradhi. Ikiwa na saumu ni faradhi, likithubutu kwa mwenzako kuona, ndiyo imethubutu kwako, kwa sababu sisi huaminiana mpaka kwa alothubutu kwamba kuwa ni mtu fasik. Na hata vitabu vimesema ikiwa mtu itakuwa ni fasik haaminiki, hukuambiwa muamini, kwani wewe utamuamini mtu fasik? Injaakum fasikum binaba'in fatabayanu, ajawajiliapo fasik na habari yoyote nyinyi hakikisheni. Kwa hivyo si kwa kuwa habari hutolewa tu holela na yoyote, lakini je, ikija kwa tariki mujibin lisawm, kama jinsi ya fiqh ala almadhahib alarba'a jinsi anavyosema, itakuwa imethubutu sisi kuingiliwa na Ramadhani, na yathubutu kwa yoyote kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mujibu wa kuonekana mwezi na mwingine yoyote, kwa sababu zote hizi faradhi na ni zimeshuka kwa mchinjo mmoja. Lakini sisi kukita tukusema hapana, hili la mwezi wa popote hakuna, ni kila mtu mwezi wake. Naam, hata kama halitoondoka, lakini kupungua litapungua, kwa sababu bado huja ziko na bado watu wamesoma. Ndugu zangu katika imani, kwenye silsila ya mihadhara yetu ambayo tutaiendesha kila baada al-asri kwenye mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani, Mungu akitujalia, Tutaenda kwa silsila.